Naitwa Faustini Mlyutu, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Ninasisitiza kwa wananchi wetu wa mkoa wa Shinyanga wajitokeze tena kuwa tayari watoto wao wachanjwe na tuwakute majumbani, kwa sababu hii chanjo ni ya nyumba kwa nyumba, na watu wetu watafika tena kwenye mikusanyiko. Saa zingine mtu anashindwa kukaa nyumbani kulingana na nature ya biashara yake, labda anafanya biashara sokoni. Watu wetu watafika mpaka kwenye sokoni, watafika sehemu yenye mkusanyiko ambapo tuna target tutapata watoto. Kuna maeneo ya mashule ambapo kuna chekechea ambazo zina watoto saa zingine wako chini ya umri huo. Walimu wetu walioko huko mashuleni tunawaomba wape ushirikiano wataalamu wetu na waendelee kutoa elimu kwa watoto na kwa wazazi kwamba chanjo hii ni salama na chanjo hii ni muhimu sana katika maisha yetu na kuboresha, kama tunavyofahamu, kinga ni bora kuliko tiba. Naomba tujitokeze. Ni jambo la faraja kwetu na kwa mkoa kwa ujumla. Kupitia kampeni hizi tunazokuwa tunazifanya na maandalizi haya tunayokuwa tunayafanya yameleta mafanikio makubwa sana. Tangu tuanze kutoa hizi chanjo, mara nyingi huwa tuna target ambayo ni 100%, lakini awamu ya kwanza tumevuka 100% na awamu ya pili tumevuka 100% na awamu ya tatu tumevuka 100% katika mkoa wetu. Rai yangu kwenu, muendelee tena kufikisha ujumbe kama mlivyofikisha ujumbe huu kwa wananchi na jamii kwa ujumla ya mkoa wa Shinyanga mpaka tukafikia mafanikio haya, ili awamu inayokuja tunayoianza tarehe 1 na yenyewe izae matunda kama awamu zingine ambavyo tumeweza kufanikiwa na kuvuka 100%.
Tumekuwa na kampeni mbili ambazo tumefanya kwa mkoa wa Shinyanga. Tulifanya mwezi wa 5, lakini pia tulifanya mwezi wa 9 kwa ajili ya utoaji wa matone ya polio. Hii ilitokana na uwepo wa ugonjwa huu katika nchi za jirani za Msumbiji, na tumefanya hivi kwa ajili ya kuweka kinga kwa jamii yetu. Awamu ya kwanza tuliweza kupata kufanya vizuri pia. Tulikuwa na walengwa wapatao 349,000 kwa awamu ya pili, lakini tuliweza kuchanja kuwapatia kinga watoto 445,000 ambao sawa na 128%. Tuliweza kufanya awamu ya pili mwezi wa 9, tukaweza kupata, tulikuwa na walengwa 445,000, lakini tukachanja tukapatia chanjo watoto 521,000 sawa na 117%. Kwa hiyo katika awamu hii pia sasa tunaenda kuwapatia chanjo watoto ambao tumewapatia chanjo awamu ya tatu ambao ni 521,000 ndio walengwa wetu kwa awamu hii. Tunatarajia kufanya kampeni hii toka tarehe 1, tutaanza tarehe 1 mwezi wa 12 hadi tarehe 4 mwezi wa 12. Walengwa wetu kama nilivyosema ni wale watoto wenye miaka chini ya miaka 15 ambao ni 521,000 ambao ndio tunatarajia kuwapata katika mkoa mzima wa Shinyanga. Tunafanya hili zoezi nikiwa awamu ya 4. Wale watoto ambao wamepata awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wote wanatakiwa wapate chanjo. Kwa hiyo wajitokeze ili waweze kupata kinga kamili. Kwa hiyo hatuendi kuwatolea chanjo wale tu ambao hawajapata, hapana. Hata ambao wamepata chanjo awamu kwa zile za kwanza wanatakiwa wajitokeze wapate chanjo. Lakini moja ya changamoto kubwa, tuna majukumu mbalimbali ambao tumekutana nazo. Ukienda kwenye familia hasa mjini unakuta mageti yako yamefungwa, watu hawapo au wamo ndani wameachwa watoto wenyewe. Kwa hiyo wanakuta ushirikiano na utoaji wa huduma unakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo tunakuta familia zingine hawapo, hiyo inatulazimu kuweza kurudi tena kwa awamu ya pili kwa ajili ya kuangalia hizo familia ambazo hazijapata chanjo. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kubwa, lakini tuna changamoto zingine za kawaida ambazo tunazikabiliana nazo kama uhaba wa upungufu wa vituo, lakini hivyo tumeongeza posti kwa ajili ya kusogeza huduma kwa ajili ya kuwapatia chanjo hawa watoto. Kwa changamoto ya kukuta familia zimefungwa au kuna watoto tu, tunashirikiana na watendaji wa vijiji, nini wenyekiti wa mitaa wanatusaidia kwa sababu ndio wenyeji wa mitaa hiyo, namna gani ya kuweza kuwapata Hawa watoto kwenye hizo kaya ambazo tumekuta wamefunga au hawapo.